Habari mpya na ni gumzo pia namna ambavyo wamekuwa wanaishi, kwa sababu zimekuwepo taarifa nyingi sana juu yao kutokuwa sawa, zingine zikidai kwamba eti wamemwagana, yani ile kubwagana kabisa, kila mtu kuendelea na maisha yake. So ziko taarifa nyingi sana. Moja kati ya tukio ambalo limewasikitisha watu wengi ni jana mara baada ya Bi Mkubwa kuonekana peke yake pande za Mlimani City, kitu ambacho watu wengi hawajakizoea hivyo. Nikukumbushe tu pia kwamba hii hapa itakuwa ni second time nafikiri kubwa kwa Mama Dangote kuifanya bila Uncle Shamte, kitu ambacho watu wengi hawakukizoea hivyo. Kwa mfano, juzi kati kwenye birthday party ya Tifa ambayo ilifanyika South Africa, mjomba pia aliachwa bwana. Walisafirishwa watu kibao akiwemo Vyawa, mtangazaji wa Wasafi pale, bila kumsahau ndugu yangu Juma Lokole aliweza kusafirishwa na kuelekea pia SA kwa ajili ya kucelebrate birthday hii, lakini mheshimiwa babu kabisa huyu hapa babake na Diamond Platnumz wa kufikia hakuhusishwa kwenye birthday kubwa hii hapa iliyofanyika South Africa. Sasa maswali yanakuwa mengi kwa watu kwamba kwa nini, yani inatokea nini, na baadaye ikaenda mbali zaidi tukaona mjomba bwana ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram pale akisema nateseka mimi jamani, na akiwa ameposti picha akiwepo yeye pamoja na Mama Dangote. Lakini pia mjomba akaenda mbali zaidi kwa kutupostia picha ambayo ilikuwa inamuonyesha yeye akiwa okay sawa. Hii hapa alimposti tena Mama Dangote, alimposti Tifa akiwa ameshika simu na akasema na kutakia kila la heri siku yako ya kuzaliwa na vitu kama hivyo hapo, lakini naomba mfikishie Mama Dangote, mpe simu yangu kwa sababu kila nikipiga hapokei. Hivi ndivyo alivyoandika mjomba wetu Uncle Shamte kwenye ukurasa wake pale wa Instagram. Nikufahamishe tu pia mtazamaji kwamba mahusiano ya Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte sasa hivi pia ni miongoni kati ya zile couples ambazo zina mashabiki wengi sana. That's why kumekuwa na discussion na minong'ono mingi sana kwenye mahusiano haya. Za chini chini tunaambiwa kwamba hili penzi sasa hivi ni kama mkatakamba jini hivi amepita bwana, kitu ambacho hatuombei kiukweli kiweze kutokea na iweze kuwa real. Tunatamani haya mahusiano yaendelee kubaki kwa sababu kiukweli bi mkubwa bwana eji imeenda. Unajua umri huu kuanza kuchenji chenji wanaume inakuwa haipendezi, yani wanategemea hawa watu watafika mbali, huenda pia wakadhikana pia kutokea kwenye hii dunia yetu bwana. Unajua kuna umri ukifika inatakiwa watu mtulie muweze kusogea mpaka mbele huko, lakini inapotokea shetani ameyapenda zaidi mahusiano yenu, basi inakuwa sio mbaya, inabidi maisha yaweze kuendelea na vitu vingine viweze kutokea pia. Sasa hii ni taarifa ambayo imewashangaza watu wengi sana mara baada ya kuwepo na taarifa hizi za mjomba Uncle Shamte kutokuwa sawa na Mama Dangote. Jana bi mkubwa amedrop mwenyewe pande za Mlimani City. Labda nikuulize wewe pia kwa mtizamo wako, ni mara ngapi umemuona Mama Dangote akiwa kwenye matukio makubwa kama haya bila Uncle Shamte? Tena aliingia mwenyewe na bodyguard tu, lakini alichojibu yeye ni kama kile ambacho kilijibiwa ile time ya South Africa. Anadai mara nyingi kwamba Uncle Shamte amesafiri, hayupo, kwa hiyo ndio maana amekuwa anakosa matukio makubwa kama haya. Lakini mimi nakumbuka kwenye birthday party ya Tifa kule SA, Uncle aliweza kulalamika sana baada ya kutujuza kwamba bi mkubwa hashiki simu ya mjomba yetu bwana. Na leo tena jana tumeshuhudia pande za Mlimani City mjomba akiwa hayupo, mama akiwa mwenyewe analisongesha bwana. Mama ni kama hana mtu kabisa kwenye mahusiano wakati yuko mjomba. Kitu gani kinaendelea hapa katikati? Hebu tusiombe kabisa ili jambo likaweza kujitokeza mtazamaji. Moja kati ya maumivu makubwa ambayo tutayapitia basi ni hili la Mama Dangote kuachana na Uncle Shamte. Kwa wale mashabiki ambao wamekuwa wakipenda ili penzi liendelee kubeng. Maybe una mtizamo wako tofauti na mimi kile ambacho nakifikiria mpaka sasa hivi kwenye mahusiano haya ya mjomba pamoja na mama mpaka sasa hivi mama yake na Chibu D Diamond Platnumz. Bwana, kwa sababu watu wengi waliamini kwamba Uncle Shamte amefuata mtonyo na umaarufu pale, lakini sasa hivi hatuoni tena hizo mambo. Anko hata kuposti posti zile picha za bi mkubwa amepunguza bwana. Kwa hiyo kuna vitu inawezekana pia vikawa kweli haviko sawa. Una maoni gani kwenye hiki ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kwa upande wa mjomba? Nijuze kwa kuniandikia ujumbe hapo chini sasa hivi tuende nao sawa. Kazeni wako mimi naitwa Sambo na chokitizama ni Hot Chamber.
Wakati mwingine itakuwa freshi ile kinoma noma. Sema sawa pia. Baadaye baadaye mimi narudi hapa, so stay tuned, don't go anywhere. Mimi ni Zamba, hapa ni Temba, Mama Dangote, Uncle Shamte, Chibudi, Diamond Platnumz, Esma Platnumz. Huyu ni mkwe mtu huyu bwana we. See you next time.